Shamba la mkulima ni kosa la nini? La kijinai. Na wote mtakumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipokuja hapa aliagiza na tunayatekeleza, hata jana tumejadili. Ikitokea mfugaji amelisha shamba la mkulima, cha kwanza ng'ombe wale anakamatwa, anaitwa mtaalamu wa kilimo, anafanya tathmini ya uharibifu wote uliofanyika pale. Baada ya kufanya tathmini ya uharibifu uliofanyika pale, analipa fidia kwa mkulima. Lakini baada ya fidia hiyo, ng'ombe wanahesabiwa wote waliofanya uharibifu na kila ng'ombe analipa faini. Lengo letu ni kutaka kukomesha hizi vurugu za wakulima na wafugaji kulishana mashamba. Lakini sambamba na hilo, hili pia tumechukua jitihada za makusudi za kulidhibiti, kwa maana ya kulazimisha na kuhakikisha kila wa kijiji wanaheshimu matumizi bora ya ardhi. Watakapoheshimu matumizi bora ya ardhi, ulishaji na migogoro ya wakulima na wafugaji itapungua au itaisha kabisa, kwa sababu kila kijiji kimejipangia, huku ni kufuga, huku ni kilimo. Sasa itakuwa ni vigumu mtu mifugo kutoka huku kuja kulisha huku. Kwa hiyo tumelianza kulienforce, na vitongoji vyote ambavyo vimeenda kuota sehemu ambazo hazitakiwi tumeshaagiza viondolewe, na tumeshaanza kuondoa vya kama mnafahamu Mliongima, Kisima, Sui Poli kwa poli namba 2 tumeanza kuondoa. Wakulima wote waliovamia maeneo ya Mei ambayo ni ya mifugo wameshajipangia wenyewe wanaondoka. Waliovamia huku wapi huku Orochoniodo huku na huku wanaondoka. Kila sehemu tunataka tuhakikishe kila mtu akae kwa mujibu wa mpango wa matumizi bora ya ardhi, ili mkulima apate anachokihitaji na mfugaji afanye ufugaji wake vizuri. Hizi pande mbili zote ziheshimiane. Naamini hii hapa ndio solution ya migogoro ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo tutakuwa wakali sana kwa mtu ambaye ataenda kufanya nini? Ataenda kuchunga ng'ombe kwenye mashamba ya kwenye mazao ya mkulima. Lakini hoja kusema kwamba wilaya hii ardhi haitaki mbolea za dukani, hii ni imani potofu. Na wewe mwenyewe uanze kubadilika, kwa sababu kama watakuwa na imani hii ni ngumu sana kwenda kuwaelimisha wananchi. Unapotumia pembejeo za kisasa za kilimo ikiwemo mbolea, maanake ardhi yako unapolima ekari 100 ukavuna majunia 100 au majunia 50, maanake ardhi yako imekosa virutubisho muhimu vya kuweza kufanya nini? Kusaidia hayo mazao unayopanda yaweze kuzaa inavyotakiwa. Kwa hiyo sasa lazima uisupplement, lazima uiongezee virutubisho. Unapoweka mbolea unaongeza virutubisho hivyo hivyo ambavyo viko kwenye mavi ya ng'ombe, ambavyo viko kwenye sehemu nyingine yote ile. Ndio unaviongeza pale ili ardhi yako iweze kuzalisha inavyotakiwa. Kwa hiyo hii sema kama hii ardhi haitaki mbolea, haipo hicho kitu. Ardhi hiyo imeshachoka. Kama unalima unapata nusu junia kwa eka, maana yake hamna kitu pale. Mwenzako anapata ya junia 40 au 30 au 25, maana yake hiyo kwako imeisha mpaka mwisho. Na nikwambie sasa, wapo wenzetu wana ardhi mbaya zaidi. Tuenda kwa China kipindi fulani tulikuta ardhi yao ina mawe mawe, lakini nikwambie wanazalisha isivyo kawaida. Wanatumia mbolea hizo na mmefika sehemu mpaka virutubisho vingine kwenye maji tu. Yale mimea mengine si maboga, mizizi kwenye maji tu na hata udongo haupo na inazaa kweli kweli. Wanaweka virutubisho vyote kwenye maji mle. Kwa hiyo hii biashara hii ni kubadilika tu, kuelimika kwamba sasa ardhi yetu imechoka, lazima tutumie kilimo cha kisasa kwa kutumia mbolea. Tukiweza kutumia hiyo mbolea za asili manyiwe nazo ni nzuri tu, zitatusaidia. Lakini wakulima wengi hawezi kumanage kwa sababu lazima uweke mle zioze, usambaze, ufanye nini, ni kazi pia ngumu. Kama anaoweza wafanye, lakini rahisi pia ni kutumia hizo ambazo zipo madukani, unaweka kizibo chako cha soda kwa mmea, mambo yanaenda vizuri.